Hallelujah.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Haleluya.
For this is the day in which the Lord has made.
Hii ni siku Bwana Yesu ameiumba.
Hallelujah. We shall, hallelujah, rejoice and be glad in it.
Tutafurahia, tutamshukuru, tutanyenyekea.
Amen. Thank you, Lord.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah. I am Elder Cosme Sims,
Mimi Mama Felicia Boke Sims, Jesus Reigns Restoration Ministry.
and we have Jesus Reigns Restoration Ministry. I find it an honor and privilege to be before God's people today
Tunanyenyekea kuja mbele za watu siku ya leo
to bring forth the bread of life.
kuleta mkate wa uzima.
Hallelujah.
Haleluya.
The Lord said he sent his word that we be healed.
Bwana alituambia anatuma neno lake ili tukaponywe.
And today we need the word of God, not just for our healing, but for our salvation.
Leo tunahitaji neno la Bwana sio tu kwa ajili ya uponyaji bali kwa ajili ya ukombozi.
Amen. For the word of God is the power of God unto salvation.
Kwa maana neno la Mungu ni nguvu ya Mungu katika wokovu.
Hallelujah. Today, the lesson, and the Lord has given me a word,
Neno nililopewa na Bwana siku ya leo,
and the title of the lesson is Attitude Without Gratitude.
kichwa cha habari kinasema jeuri bila shukurani.
Attitude Without Gratitude.
Jeuri bila shukurani.
If you would turn your Bibles to 1 Thessalonians
Tugeuza Biblia zetu waraka wa kwanza wa Thesalonike 5:18.
5:18. 1 Thessalonians 5:18, it says, In everything give thanks, for this is the will of God in Christ Jesus concerning you. Read that, please.
Nasoma katika jina la Bwana. Shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu.
Hallelujah. In everything, not some things, everything that you go through from day to day, thank you, Lord.
Mambo mengi unayopitia siku hadi siku, unasema asante Bwana.
Hallelujah. I bless you, Lord.
Haleluya, nakubariki Bwana.
It may be trouble on the job.
Inawezekana shida kazini, inawezekana shida kwenye nyumba yako,
It may be trouble in your home. You may be experiencing trouble in your mind. You may even have a headache and your body may be breaking down.
inawezekana unaumwa kichwa au tu ufahamu wako unasumbuka au mwili wako tu unateseka.
Have a thank you, Lord.
Wewe kuwa na shukurani kwa Bwana.
You say, well, this headache, if I could just get rid of it. Oh, it's just bothering. But you know what? There's some people that have brain situations where they have to have medical attention every day.
Kuna mwingine unaona kichwa hiki kinauma, ningependa kweli nikakitibu, lakini shukuru Mungu, kuna wengine wamepata inakuwa ni emergency, dharura, labda mshipa wa damu umepasukia kichwani. Wewe shukuru, bado una akili timamu, japo kichwa kinauma.
You may have one hand because of an accident or one leg, but it's some people that were born with no hands and no legs, and God provides.
Inawezekana hauna mkono mmoja au mguu mmoja kwa sababu ya ajali fulani, lakini kuna wengine wamezaliwa bila mikono wala miguu.
I got this.
Mshukuru tu Bwana katika kila jambo.
You may have a cane. You may have a crutch. You may have a walker, but there's some people that are bedridden and they can't even leave the house.
Angalau wewe unatumia fimbo, unatumia msaada wa jinsi ya kutembea kusogea kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Kuna ambao wako vitandani hawana njia ya kusogea.
Sometimes we have to give God the praise for it may seem like it may seem like it's something that you don't think about, but you need to give it thought that you could be immobile and somebody have to feed you every day instead of you being able to feed yourself. Oh, give God praise.
Shukuru Bwana kwa maana unawezekana kaukaa kwenye hali mbaya, hujafikia hali mbaya kiasi kwamba watu inabidi wakulishe, wakuogeshe, wakufanyie kila kitu. Mshukuru Bwana.
Amen. And in everything, give thanks, for it's the will of God. It's God's will that you praise him.
Ni mapenzi ya Bwana kwamba umsifu na umshukuru.
It is God's will that you give him glory as being your creator, being your savior.
Ni mapenzi yake umpe sifa na utukufu kama mkombozi wako, kama muumbaji wako.
Amen.
Amen.
We honor one another. We are to honor the King of Kings and the Lord of Lords, our Lord and Savior, Jesus Christ.
Tunapeana heshima hapa duniani, lakini tunapaswa kumheshimu zaidi mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, Yesu Kristo.
Notice in the scripture said it is God's will. It is the will of God that we, hallelujah, in Christ Jesus, in Christ,
Ona katika maandiko mstari wa 18 inamalizia kusema ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu, kuhusiana mimi na wewe.
concerning you, concerning you, everything that you're going through from day to day, concerning you, that you give thanks.
Katika yote tumeambiwa tumshukuru Mungu, tumshukuru Yesu Kristo.
What I start in my introduction To this lesson, God is saying in his word, and you can't say nothing but amen.
Hapo mwanzoni kichwa cha habari Bwana alichosema, huwezi, yani hatuna kingine cha kusema isipokuwa amina.
Amen.
Amen.
For Job, he said, hallelujah, where the devil said, I will make Job curse you to your face
Ayubu vile shetani alizamiria kumfanya amlaani Mungu, akamwambia Mungu, kimwondolea ule wigo wa ulinzi unaomzunguka.
if you take that protection away from him. That's what he said to God. The devil said to God.
Ndicho alichomwambia Mungu.
But God called him his faithful servant.
Lakini Mungu alimuita mtumishi wake mwaminifu.
And God said, okay, you could try him, but don't kill him.
Mungu akasema sawa, unaweza kumjaribu lakini usiondoe maisha yake, usimuue.
I'm going to show you how faithful my servant is.
Nitakuonyesha jinsi alivyo mwaminifu mtumishi wangu.
And the devil, he killed his children,
Naona shetani akaua watoto wake, akaua wanyama wake, akabomoa nyumba yake,
killed his cattle, tore down his house, put boils and disease on his body to discomfort him.
akamwekea majipu na magonjwa, kumnyima pumziko, kumnyima amani.
And his friends accused him
Rafiki zake wakaanza kumshutumu.
of having not having favor with God, but having a curse.
Rafiki zake wenyewe wakaanza kumwambia kwamba amelaaniwa na Mungu.
But what was the attitude of Job?
Lakini angalia mwangalio na alivyopokea Ayubu, alivyoyapokea yote.
The Lord giveth,
Akasema Bwana ametoa, Bwana ametoa.
and the Lord taketh away. Blessed, he blessed God. Blessed be the name of the Lord.
Alimbariki Bwana akasema jina la Bwana lihimidiwe, libarikiwe.
Hallelujah. Though he slay me,
Akasema japo ananipiga, kama ni mapenzi ya Mungu basi nitafariki, lakini bado nitamwamini.
if it be God's will that I die, yet will I trust in him. Hallelujah.
Haleluya.
Attitude with gratitude. Hallelujah.
Yaani kichwa cha habari kinasema jeuri na shukurani, bila shukurani.
Hallelujah. Attitude with gratitude that if, hallelujah, the Lord give me all these things and the Lord take it away, I'm going to bless him anyway.
Yaani nitambariki tu hata iweje.
Amen. That's where the scriptures say, hallelujah, in everything give thanks.
Ndio maana maandiko yanasema katika kila jambo tushukuru Mungu.
I'm going to take my time with this
Nitaelezea kwa makini kabisa.
because we need to get wisdom and get an understanding of God's will and his way.
Inabidi tupate uelewa na ufahamu wa njia za Bwana na hekima yake.
And do you have attitude with gratitude to understand that though he slay me, if it be God's will that I die,
Unauelewa kwamba ikiwa ni mapenzi ya Mungu akutoe duniani,
if it be God's will that you die,
kwamba ikiwa ni mapenzi ya Mungu kwamba mimi na wewe tutoke hapa duniani,
if the enemy come to destroy me,
kama adui akija kuniharibu,
my mindset, your mindset as a Christian, as a child of God is, yet will I trust in him.
ufahamu wetu na inabidi uamuzi wetu ni kwamba bado nitamwamini.
Hallelujah. Hallelujah. What a friend we have in Jesus.
Rafiki gani wa aina gani tuliye naye ndani ya Yesu Kristo?
I trust God.
Ninamwamini Mungu,
I can depend on God.
ninaweza kumtegemea Bwana.
The songwriter says, through the storm, through the rain, through sickness, in the pain, you can depend.
Mwimbaji alisema kwenye dharuba, kwenye mvua, kwenye magonjwa na maumivu, unaweza kumtegemea, unaweza kumtegemea Mungu wa Israeli.
You can depend on God. Amen. For he's an ever-present help in time of trouble.
Kwa maana yeye ni msaada wa karibu katikati ya shida.
Hallelujah.
Haleluya.
And the definition of attitude,
Maana ya hiyo jeuri
a set of emotions,
ni hisia fulani,
beliefs,
imani fulani
and behaviors towards a particular object,
na tabia kuelekea kuhusiana na kitu fulani, mtu, kitu, tukio.
person, thing, or event. Hallelujah.
Haleluya.
Having an attitude of emotions towards our Lord and Savior because he is good, he is merciful.
Ni jinsi ya tunavyomwangalia Bwana wetu Yesu Kristo, kwa maana yeye ndio mwema na ni mkombozi.
He saved me. He saved you with the Holy Ghost.
Ameniokoa mimi na wewe, ametujaza Roho wake Mtakatifu.
He gave you his Holy Spirit. He gave you his precious Holy Ghost.
Ametupatia Roho wake Mtakatifu wa thamani, tiketi yako ya utukufu.
Your ticket to glory. Hallelujah.
Haleluya.
A set of emotions, My belief in God.
Ni jumuika ya hisia na tabia na mwelekeo.
My behavior is to walk in the beauty of holiness.
Kuamua kutembea katika wema wa utakatifu.
Amen.
Amina.
And knowing that that great event would be the coming of Christ, hallelujah, the rapture of his church, and forever being with the Lord.
Kujua kwamba kanisa linasubiria kunyakuliwa wakawe na Bwana.
Amen.
Amen.
That's my definition, hallelujah, of attitude.
Ndiyo mimi tafsiri yangu ya yani attitude, JEURI,
And gratitude is being grateful, being thankful.
mwelekeo.
Hallelujah.
Shukurani ni kuwa mtu mwenye kushukuru,
Gratitude is having a readiness to show your appreciation to God
ukiwa tayari muda wote kuonesha jinsi ambavyo unamshukuru Bwana, unafurahia na unabarikiwa na yale anayokutendea na wema wake,
and returning that kindness of what God has done for you, hallelujah, by saying, thank you, Lord.
na kurudisha kwa yale Bwana anayokutendea kwa kusema asante Bwana.
For Jesus gave, hallelujah, the story, the parable of 10 lepers.
Bwana alitoa kisa kile cha wakoma wale 10,
And God healed the 10 lepers, hallelujah.
akawaponya wale wakoma 10,
And they all walked away.
wote wakaondoka,
But one returned to say, thank you, Lord, to show how grateful he was,
lakini mmoja alirudi kusema asante Bwana, kuona jinsi ambavyo ana shukurani,
showing gratitude towards God.
kuonesha shukurani kwa Bwana.
And God said,
Bwana akasema,
didn't I heal 10 of you and only one come back to give gratitude, to say thank you?
si niliwaponya 10 kati yenu, lakini mmoja ndio amerudi kushukuru.
And in him doing that, I believe, hallelujah, when he left there, he received the Holy Ghost. He received a bonus for his kindness towards God.
Ninaamini ametoka pale, alitoka na bonus. Ninaamini alipokea Roho Mtakatifu.
We say, Jesus, I'll never forget what you done for me,
Kuna wimbo tunaimba tunasema, Bwana Yesu, sitasahau ulionitendea, jinsi ulivyoniweka huru.
how you set me free. Oh, hallelujah. Attitude with some gratitude.
Yaani mwelekeo wa shukurani,
The attitude is that I love Jesus
mwelekeo wa kusema kwamba ninampenda Yesu na ninajua ananipenda.
and I know he loves me. Hallelujah.
Haleluya.
We got to give God the praise.
Inabidi tumpe Bwana Yesu utukufu.
We got to give God the glory for the great things he's done.
Inabidi tumpe utukufu kwa mambo mema anayotutendea.
Oh, hallelujah.
Haleluya.
But there are some, hallelujah, that want to do just the opposite.
Kuna baadhi lakini wanataka kufanya kinyume kabisa.
Hallelujah.
Haleluya.
For God, people, when he brought them out of Egypt, they began to, hallelujah, do things that were stiff neck and have a stiff neck attitude.
Wana wa Israeli walipotolewa Misri walianza kuwa na shingo ngumu, yaani wabishi, wakiwa na uasi, wakiwa na kiburi.
Being stubborn, being rebellious, being puffed up. My brothers and my sisters, we have to be careful that we don't do any of these things, because these things that cause God's people to miss the promised land.
Yaani haya ni mambo ambayo walisababisha wana wa Israeli kukosa nchi ya ahadi,
Something that should have been a short trip, they end up wandering in the wilderness for 40 years.
kitu ambacho kilikuwa ni cha muda mfupi. Wakaenda karibu miaka 4
Not only wandering in the wilderness, but dying in the wilderness.
wakaishia kufa jangwani.
The only ones that could go forth was their children,
Ambao walioweza kusonga mbele ni watoto wao tu,
Joshua and Caleb.
Yoshua na Caleb.
Amen.
Amen.
Even Moses, because of their, hallelujah, their stubbornness and their rebellion, he could not cross over into the land of milk and honey. All he said he could do was look over,
Yaani hata Musa aliishia tu kuiona nchi ya ahadi, hakuweza kuingia,
because he allowed them to vex his spirit.
kwa maana aliruhusu wasumbue moyo wake aingie hasira.
Instead of speaking to the rock to give them water, he hit the rock, and that rock that he hit was Christ.
Akajikuta badala ya kuongea na ule mwamba akaupiga ule mwamba, na mwamba ule ulikuwa ni Yesu Kristo.
You can't be stubborn.
Huwezi kuwa na ubishi, huwezi kuwa na kiburi, huwezi kuwa na shingo ngumu na una kiburi dhidi ya Bwana.
You can't be rebellious. You can't be stiff-necked. You can't be puffed up against God. You can't hit God without having some punishment.
Huwezi kumpinga Mungu bila kupata adhabu,
Without them being some kind of repercussions.
bila kuwa na matokeo ya matendo uliyotenda.
Your arms are too short to box with God.
Mikono yako ni mifupi mno kupigana ngumi na Bwana.
Jesus told, hallelujah, Paul, Saul on the Damascus Road
Bwana Yesu aliongea na Sauli katika ile barabara ya Dameski
when he called him by name.
alipomuita kwa jina.
And he said, "Who art thou, Lord?"
Sauli akajibu, wewe ni nani Bwana?
He said, "I am Jesus, whom you persecute."
Akasema, mimi ni Yesu unayesulubu.
It is hard to kick against the pricks.
Ni vigumu kupiga mateke miba.
It is when you're puffed up and you want to do what you want to do and you have an attitude without gratitude,
Unapokuwa umejiinua, una kiburi na unakosa shukrani mbele za Bwana, mikono yako ni mifupi mno kupigana ngumi na Mungu aliye hai.
your arms are too short to box with God. Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
And a lot of you end up fighting, hallelujah, the man of God when he says something spiritual to you, he give you wise counsel, and you speak against the man of God, you speak against the word of God. Hallelujah. You find yourself fighting against God.
Wengi wenu mnabishana na mtumishi wa Mungu anapokuambia ukweli, unajikuta unapigana na Mungu kabisa.
Amen.
Amen.
Let's look at the word stiff neck.
Hem, tuangalie ili neno shingo ngumu.
A proud and a stubborn person.
Mtu mwenye kiburi na mbishi.
Anything that makes it hard to move.
Kitu chochote kile kinachosababisha iwe ni vigumu kusogea, kujigeuza
Using your neck in a hallelujah, in a haughty way.
au kutumia kugeuza shingo yako inavyotakiwa. Yaani mtu mwenye kiburi aliyejiinua.
A stiff neck, you know, you get soreness in your neck naturally, and or you have a car accident. They say whiplash, but you can't move your neck because it's very sore.
Kwa mfano, ukipata ajali ya gari unakuta shingo yako inauma sana, wanakuwekea kola ya kuzuia usisogeze sana shingo, maanake inauma sana.
You're in so much pain that they put a collar on to keep it stiff, to keep it immobile,
Kusababisha ile kola wanakuwekea ili usiweze kusogeza shingo lako wakati ule mpaka upone.
so it won't move. That's natural. But spiritually, a stiff-necked person, God identifies as a proud person.
Wa kiroho, mtu ambaye ni mwenye kiburi na ni mbishi, mwenye jeuri.
God resists the proud, but give grace unto the humble.
Bwana huwapinga wenye kiburi na huwapa neema walio wanyenyekevu.
Humble yourself in the sight of God, and he will lift you up.
Jinyenyekeze mbele ya uso wa Bwana naye atakuinua kwa wakati wake.
But if you get lifted up with pride, as Hezekiah was,
Ukiinuka na kiburi kama Hezekia alivyokuwa,
and God had to send the prophet to the man of God and tell him to get his house in order, for he will surely die.
na Bwana ikabidi atume mtumishi wake kumwambia ajitayarishe, kwa maana anakwenda kufa.
He realized his error of pride before the Lord
Aligundua makosa yake mbele za Bwana na mbele za watu wa Mungu.
and before God's people. And he turned his face to the wall and he asked God for mercy.
Akageuza uso wake ukutani, akaanza kumuomba Bwana rehema,
And God heard his prayer.
na Bwana akasikia maombi yake.
And because he humbled himself in the sight of God and repent,
Na kwa sababu alinyenyekeza chini ya mkono wa Bwana akajibu.
God sent the prophet and told him, tell him, I'm going to give him 15 more years to live.
Bwana akatuma nabii kumwambia, ninakuongezea miaka mingine 15.
A lot of us are lifted up in pride, and we need to repent and turn our face to the wall and ask for mercy.
Wengi wetu tuna kiburi, tunatakiwa tugeuze nyuso zetu ukutani kupata neema.
Pride is a killer.
Kiburi kinaua.
Amen. And it will kill you.
Amen. Kitakuharibu.
Remember, God resists the proud. The word resist, resist. I want you to understand, don't be proud. Be grateful. Be thankful.
Kumbuka, usio na kiburi.
Have an attitude of gratitude before God.
Kuwa na shukurani mbele za Bwana.
I got pride. Get the word of pride out of your vocabulary.
Ondoa kiburi kutoka kwenye matamshi yako.
Because pride is associated with a lot of things other than the Spirit of Christ.
Kwa maana kiburi kinahusiana na mambo mengi zaidi ya mwili wa Roho wa Kristo.
It's associated with everything except for God's body.
Inahusiana na mambo mengi isipokuwa mwili wa Kristo.
That's what got Satan in trouble, Lucifer in trouble.
Ndicho kilichomletea Lusifa shida.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
It's pride, stiff-neckedness. A stiff-necked person is somebody that's a stubborn person.
Mtu ambaye ni ana shingo ngumu Ni mtu ambaye ni mbishi.
And with this pride, people get stubborn. No, there's nobody going to tell me what to do. I know what I'm doing. I know where I'm going. I. And Jesus is not in it.
Wanataka watu wakishauriwa wanasema, mimi mtu hapaswi kuniambia chochote, najua ninachokifanya, nitafanya ninachotaka, mimi, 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 mimi. Kiburi, jeuri.
Amen.
Amen.
And they don't have a willingness to even change or compromise, or they don't have a willingness to change their mind for the better.
Na hawana mpango kabisa wa kubadilika wakawa na tabia njema.
Amen. That's a stiff neck. That right there is a stiff neck and stubborn person.
Huyo hapo ni mtu mwenye shingo ngumu, mbishi na mjeuri.
Somebody that's stubborn, that will not determined to do what they want to do.
Mtu ambaye ameng'ang'ania kufanya kile alichoamua kufanya.
And God give us, He give us, we have a choice.
Tuna utashi.
We have a choice to do things, but we got to make wise and just decisions concerning our lives.
Japo tuna utashi, tunatakiwa tufanye maamuzi yenye hekima kuhusiana na maisha yetu.
If you're married, you got children, our families.
Kama una familia, una mke na watoto,
Amen. Our service to Christ as a minister of God.
tu katika huduma yetu kwa Yesu Kristo kama watumishi wa Mungu,
Get wisdom, get an understanding.
pata hekima, pata ufahamu na uelewa.
It is God's will that we understand of his will and his way.
Ni mapenzi ya Mungu tuelewe njia yake na mapenzi yake.
As a child of God, you should know of God's purpose.
Kama mtoto wa Mungu tunapaswa kujua makusudi ya Bwana.
Amen.
Amen.
It is God's will that none perish, but all come to the knowledge of the truth.
Ni mapenzi ya Mungu watu wasipotee bali wapate uzima wa milele.
Amen.
Amina.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu,
That all might be saved.
ili wote waokolewe.
That's God's will.
Hayo ni mapenzi ya Mungu.
You have the Great Commission to go out in the world and preach the gospel to every creature.
Tumepewa kazi ya kwenda kuhubiri Injili ulimwenguni kote,
Preaching to them to be baptized in Jesus' name for the remission of their sins.
kuwahubiria wabatizwe kwa jina la Yesu kwa ondoleo la dhambi.
That's God's will, that we, hallelujah, that we reach out, that we be a witness, and that we, when we reach out, we're saving souls.
Na tunapofanya hivyo tunaokoa nafsi zije kwa Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Thank you, Jesus. That somebody can be born again.
Asante Yesu. Kwamba mtu azaliwe mara ya pili,
That somebody can make heaven their home.
mtu aweze kufanya mbinguni kuwa ndio makazi yake ya milele.
And unless any man not having the Spirit of Christ is none of his.
Maandiko anasema yoyote yule asiye na roho wa Kristo si wa kwake.
They are a walking dead man.
Ni watu waliokufa wanatembea,
Amen. And they still in that sin nature of Adam.
wako katika asili ya dhambi ya Adamu.
Amen.
Amen.
For we all sinned and came short of the glory of God.
Manake wote tumetenda dhambi na tumepungukiwa na utukufu wa Bwana.
We were all born in sin and shaped in iniquity.
Tumezaliwa katika dhambi na kuumbwa katika uharibifu.
But when Jesus died on Calvary for the sins of the world, hallelujah, shedding his precious blood, hallelujah,
Bwana Yesu alipokufa Kalvari kwa dhambi za ulimwengu, kumwaga damu yake takatifu,
hallelujah, he made a way for us.
alitutengenezea njia.
And being born again of the water and of the Spirit, you'll be able to see, you'll be able to enter the kingdom of God.
Kuzaliwa kwa maji na Roho, tunaweza kuingia ufalme wa mbinguni.
Water and Spirit to enter the kingdom of God.
Maji na Roho kuingia ufalme wa mbinguni.
God got a way. You can't go over.
Bwana ana njia, huwezi kwenda juu yake, wala huwezi kupita chini yake, huwezi kuzunguka.
You can't go under. You can't go around it. Hallelujah. He said, I am the door. And if any man come in, he going to find pasture.
Yeye amesema ndio mlango. Yoyote yule anayekuja atapata pumziko,
You must come in at the door.
atapata malisho, na lazima uingie mlangoni ambaye ni Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
God don't want you to be stiff-necked. God don't want you to be stubborn. God don't want you to be rebellious. And that's what the people of Israel did when he brought them out of Egypt. Hallelujah, hallelujah, and was taking them to the land of milk and honey in which he was going to give them that, hallelujah, they rebelled.
Walikuwa na ujeuri kabisa wana wa Israeli katika ile safari.
Amen.
Haleluya.
Rebellion. What does rebellious, rebellion and rebellious mean? It means disobeying rules.
Yaani ukaidi, ubishi,
They disobeyed God's rule.
walikataa kushikilia kufuata sheria za Bwana.
They didn't even acknowledge him as God. They wanted Aaron to make them a god.
Hawakutaka kumtambua kama Bwana, wakasababisha Haruni yeye ndio wakamwambia awatengenezee mungu mwingine wa sanamu.
When Moses went up on the mount to minister before the Lord, where's Moses? We ain't seen him. Hey, Aaron, make us a god that we can worship.
Saa ile Musa ameenda kumwabudu Bwana mlimani, wakasema Musa yuko wapi? Hatumuoni.
Haruni, hebu tutengenezee mungu wa sanamu.
And God had brought them out of Egypt from under bondage and so forth, and brought them through the Red Sea and was, hallelujah, protect them and kept them. And just that quick, they abandoned the man of God and they abandoned God.
Yaani haraka kabisa walimwacha Mungu na walienda kinyume na mtumishi wa Mungu Musa.
A lot of you got, a lot of us, not you, us, we have wavering faith.
Wengi wetu, baadhi yetu, tuna imani inayoyumbayumba.
Jesus made it clear, have faith in God.
Bwana Yesu aliweka wazi kabisa, tuwe imani katika Bwana.
Amen.
Amen.
Stubborn, hallelujah, rebellious, hallelujah, disobeying God's rule, God's law.
Kukataa kutii sheria za Bwana.
Hallelujah. Seeking out new experiences independently.
Kutafuta matukio mapya sisi wenyewe.
Those new experiences is going away from God's word and leaning to your own understanding and hallelujah, and serving other gods.
Mara nyingi hayo mambo mapya unakuta yanakuwa ni kinyume na neno la Bwana na mapenzi ya Mungu.
Hallelujah. Difficult to control. Somebody that's rebellious is difficult to control and do not behave in a way that is expected.
Mtu ambaye ni mgumu kuongozwa unakuta ni msumbufu na ni mbishi tu.
Here it is. You have, for example, you have a family, you have young adult, teenage children.
Anashindwa kuenenda sawasawa anavyotakiwa. Kwa mfano una vijana wanaochepuka, unawakuza, unawalea wawe watii.
You look for them, you raise them up to be obedient. And then all of a sudden, things that they're bringing in where they make an argument with you, they want to fight you.
Mara wanaanza kuleta ubishi, wanataka kupambana na wewe.
They out of control
Wanakuwa hawawezi tena kuongozwa.
and behaving in a manner that's unexpected.
Wanaenenda katika njia ambayo haitegemewi.
But you got to have rule over your home.
Lakini inabidi uwe na utawala katika nyumba yako, waongoze vyema.
And that rule is for me and my house, we're going to serve the Lord.
Ushikilie lile andiko, mimi na nyumba yangu tutamtegemea Bwana.
Amen. Anything that ain't like Christ, anything ain't like God, it got to go.
Chochote kile ambacho hakifanani na Yesu Kristo inabidi kiondoke.
If God say, let in the house of God, let everything be done decently in order, it got to be in your home too.
Kama Bwana akisema kwenye maandiko yake kila kitu kienende sawasawa na kwa mpangilio wa njia iliyo sawa, hata kwenye nyumba yako pia.
You the man, God give you rule over your family, over your home. He asks a question. If you can't control, if you can't take care of your house, how you going to take care of the house of God?
Wewe kama ni mtumishi wa Mungu, mwanaume hasa mwanaume yeyote yule, Mungu anakutegemea uiongoze nyumba yako katika maandiko na sawasawa na mpangilio wa Bwana.
Amen.
Na anauliza utawezaje kufanya kazi ya Mungu wakati umeshindwa kuongoza nyumba yako vizuri?
Amen. Amen.
Amen.
It's got to be some order.
Inabidi kuwe na mpangilio.
It got to be some attitude with gratitude.
Inabidi kuweko na mwelekeo wa shukurani na heshima kwa Bwana Yesu.
There got to be some respect. They have to have respect for their parents.
Inabidi waheshimu wazazi wao, watoto wako.
For it is written, to obey your mother and father that your days be long upon the earth, because this is right.
Maandiko anasema utii wazazi wako ili maisha yako yawe marefu hapa duniani, kwa maana hiyo ni njema.
Wives, submit yourself to your husband in everything, in all things.
Wake mnyenyekee kwa waume zenu katika mambo yote.
I ain't doing this. I ain't doing that. Well, I'm tired of cooking. I ain't tired of cleaning. I'm this and that. No, no. You disorderly.
Unakuta mke anasema nimechoka kupika, nimechoka kufanya usafi, sifanyi hiki, sifanyi kile. Hapana, umekosa mpangilio.
Even before God, a woman having a meek and quiet spirit is well pleasing with the Lord.
Hata mbele za Bwana inasema mwanamke mwenye roho ya unyenyekevu na utaratibu inampendeza Bwana.
The Bible talks about a woman tearing down her own house with her hands.
Biblia inazungumzia kuhusu mwanamke anayeangusha nyumba yake mwenyewe na mikono yake mwenyewe.
And a lot of these things turn out, it end up being a divorce behind it.
Mambo mengi ya hivyo yanaishia kwenye talaka.
How can two walk together unless they agree?
Wawili wanawezaje kutembea pamoja wasipokubaliana?
And a house divided, it shall not stand.
Nyumba iliyogawanyika haiwezi kusimama.
But we got to have attitude with gratitude
Lakini inabidi tuwe na shukurani
and not to be puffed up.
na tusijikuze, tusijitweze.
The word of God said in the New Testament, Paul talk about some of the saints walking and being puffed up.
Na maandiko anasema katika mtu mwenye kuinuka, kujikweza.
And what do puffed up mean? It means to be proud.
Ni mtu mwenye kiburi
arrogant,
ambaye ana ujeuri, amejinua, kichwa kimekakuza, kichwa kimevimba kwa kiburi, kujifanya uwe mtu ambaye sio,
having a big head, being something that you really aren't, something swollen or inflated, like a balloon.
kitu ambacho kimejikuza, kimeongezeka, kama puto,
You blow air into it and it gets bigger. It gets bigger.
kama vile puto ukijaza hewa linazidi kuongezeka.
Bigger. That's what people do when it comes to their pride and their thoughts and what they think that they can do to make what they think they can do.
Ndivyo, go ahead. Ndivyo watu walivyo kuhusiana na mambo ambayo wanadhania wanaweza kufanya.
Having a controlling spirit.
Kuwa na moyo wa kutawala wengine.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. And be puffed up to make larger.
Kufanya mtu anajikweza kwa kifupi.
Somebody trying to be high and mighty.
Mtu anajaribu kujiweka yuko juu na wa hali ya juu.
The only one that's high and mighty is God.
Aliye juu na aliyeinuliwa ni Yesu Kristo peke yake.
But it's a lot of people in this world today try to make themselves to be God.
Kuna watu wengi siku hizi za mwisho wanataka kujifanya wawe wakubwa kulingana na Mungu.
Amen.
Amen.
So these attributes of being puffed up,
Kwenye hizi tabia za kujiinua, ujeuri, ubishi, shingo ngumu,
rebellious, stubborn, stiff-necked, these are these attributes. When God see these in us, when he see his people walk after these attributes,
Mungu akiona watu wanatembea kufuata tabia hizi, Bwana atakupa maonyo kabla haja kuchapa.
God is going to warn you before he chop you. He's going to warn you before he beats you, before he punish you, to give you a chance to repent before him and make it right.
Atakuonya kabla hajakutandika, kabla hajakuadhibu, kukupa nafasi ya kutubu mbele zake na kufanya ikawe sawa, kutengeneza.
We have to be careful, saints, that in all things we give thanks and that we bless the Lord, hallelujah, with all our heart, mind, soul, and strength.
Tuwe waangalifu katika mambo yote, tumshukuru Bwana. Tumshukuru Bwana kwa moyo wetu wote, akili zetu zote na nguvu zetu zote.
Hallelujah. And that we don't do things that cause God to be angry or provoke God to anger.
Tusifanye mambo yote yale kumsababisha Mungu akasirike,
Because our God is a consuming fire.
kwa maana Mungu wetu ni moto ulao.
Amen. Attitude with gratitude.
Haleluya.
This can conclude the part one of our lesson.
Hii ni sehemu ya kwanza ya somo hili.
Attitude with gratitude.
Haleluya.
Amen.
Amen.